Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kusalia nami, niendelee kukujuza yaliyojiri ama yanayojiri. Na jamii ya Chonyi ambayo ni mojawapo ya jamii 9 za Mijikenda leo inawatawaza viongozi wapya wa baraza la wazee wa kaya katika hafla inayoanziwa ama inaendelea sasa hivi kwenye eneo la Pwani. Mwanahabari mwenza Tobias Chanji yupo ange kutupa taarifa kutoka maeneo hayo. Tobias Chanji, wazee kutoka baraza la jamii ya Wachonyi wanasemaje katika sherehe hiyo ya kutawazwa?
Naam, tuko katika gatuzi dogo la Chonyi ambapo wazee 33 watakuwa wanatawazwa leo kuingia katika baraza la wazee wa jamii hii ya Chonyi. Kumbuka ni jamii ambayo ina mbari 27 na kila mbari ilikuwa na uwezo kuchagua viongozi 15 ambao viongozi hawa walichagua mwenyekiti wa kila mbari na ambao hivi sasa watakuwa wanawasilisha mbari zao. Na katika 33 hawa 6 watakuwa ndio wale wenye kutengeneza baraza kuu kutoka katika baraza la wazee hawa. Lakini ruhusu nizungumze na mwenyekiti mpya ambaye bila shaka kufikia sasa bado hajatawazwa, lakini atakuwa akizungumzia kuhusiana na hafla hii ya leo. Tuanze na majina yako.
Majina yangu ni Patrick Mwalimu Rasi ambaye ndiye mwenyekiti atakayetawazwa leo katika hili baraza la Achonyi Council of Elders.
Awali uliambiwa ukitawazwa mavazi haya yatabadilishwa.
Ukweli ni kwamba sasa nimevaa rasmi katika mavazi yale ambayo nitawazwa leo. Kwa hivyo leo ndiyo siku ya kutawaza mimi na hawa wenzangu walio mbele yetu hapa ili tuweze kuanza hatamu za miaka mitatu katika utawala wa Achonyi Council of Elders.
Naam. Niruhusu nizungumze na mwenyekiti pia wa awali, najua kwa wawili viongozi wa awali. Tuanze na wewe mzee, majina yako nani? Tuelezee umuhimu wa siku hii ya leo katika jamii ya Chonyi.
Majina kamili ni Wellington Deche Wanyale, mwenyekiti wa kwanza wa Chonyi Council of Elders. Nayo sherehe kama hii ilikuwa inafanyika huko nyuma, kwa sababu ni kawaida ya kuwaweka Wachonyi katika kujua kunaendelea nini. Sherehe hii ni moja ya zile kubwa kabisa. Tunajivunia Wachonyi kwamba tunatawaza mwenyekiti, nasi tumeshikana, tuko pamoja. Lengo na maana ni kuwaleta Wachonyi wote pamoja ili watembee njia moja, wapate development njia moja, socially, economically, hata kwa sehemu zote zile ambazo zinatakikana kumsaidia Mchonyi. Sasa tukianza, tulisema tutalinda kabisa kabisa maslahi ya Wachonyi na yatembee sawasawa. Kile wanachotaka Wachonyi ndicho kitimizwe. There will never be a voice kutoka kwa mtu mwingine. The chairman is the spokesperson. Anything less than that, hiyo ni inaenda kwa hewa.
Mmekataa. Wacha nizungumza na kiongozi mwingine wa awali, majina yako ni unaitwa nani? Labda tuelezee kabla mwenyekiti au mwenyekiti hawa viongozi hao kuchaguliwa, mnafuata nini?
Mimi naitwa
Naam.
Dr. Mzungu Chitibwi na ni mwenyekiti wa pili katika hili baraza la wazee wa Kichonyi baada ya ndugu Wellington. Hasa
Nini inazingatiwa ndio mtu yote anaweza chaguliwa kuwa kuingia katika baraza hili?
no, haiwezekani. Kwanza we Mchonyi uko katika mbari, kwa hivyo ni utambulike kwenye mbari yako, ujisajili kwenye mbari, alafu mbari ndio inajisajili kwa baraza la Wachonyi. Kwa hivyo kila mmoja kule kutambulika kama mwenyewe katika baraza la Wachonyi nianze kule kwao kwenye mbari. Na yale mengine ambao tulikuwa ningependa kuongezea kutokana na waliosema wenzangu ni kwa ni tukumbushane mila na desturi. Zaidi hata tukumbushane zile njia ambazo watu wasaidiana kama Wachonyi za awali ambazo hivi sasa zimeanza kupotea. Kielimu tulikuwa tunasaidiana sana.
Haya. Shukrani. Nimeona pia kuna akina mama hapa. Nitazungumza na mama mmoja kisha nikuje kwa mzee. Alafu kuna wengine ambao watanielezea labda maana ya nyumba ile ambayo iko nyuma yetu. Kidogo mzee, ama tuongee nawe kisha tuongea na ni mama pale, sio?
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Runye Wangamba. Mimi ni mwenyekiti wa tatu, na wakati wangu ulipoisha tuliita mkutano wa uchaguzi, na kwa bahati nzuri Mwalimu Patrick Rasi akachaguliwa kwa kura nyingi kuwa atachukua wenyekiti wa Achonyi Council of Elders. Leo tumekuja kwa sherehe hii kubwa kuja kumpokeza vile vijiti ama instruments za uongozi wa Achonyi Council of Elders.
Ndio demokrasia hiyo.
Unasema hukushindwa, lakini ni vile ulikuwa na kura chache, sio? Kidogo hatamu yako
Ni mimi hatamu yangu ni kila baada ya miaka 6. Umechaguliwa mara ya kwanza miaka 3, nikachaguliwa mara ya pili miaka 3. Ikifika pale sheria inasema, katiba inasema huwezi chaguliwa tena. So sikushindwa, nilikuwa na handoff kwa sababu wakati wangu ulikuwa umeisha kikatiba. Kwa hivyo huyu mwenzetu akachukua, na leo tumekuja tumpe hizo instruments za uongozi wa Achonyi Council of Elders.
mfano mzuri sana kwa wanasiasa pia. Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Pauline Mkarie Lewa.
Unajikutaje hapa sababu naona ni baadhi ya kina mama wachache sana.
Hapa najikuta kwa sababu nilitambulika kwanza kwa mbari yangu, alafu mbari yangu ndio ikanipeleka kwa Achonyi Council of Elders, nikiwa ni mmojawapo wa wale sita executive, kama mama mwakilishi wa wamama wote wa Chonyi. Na leo nasikia raha kwa sababu ya kutawazwa. Hata wale wamama wengine kule ikiwa hawako hapa Chonyi leo, pia nao wajisikie wametambulika dunia mzima kuwa mama wa Chonyi leo ametawazwa kwa Wachonyi asili.
Haya, shukrani kwa muda wako. Mwisho kabisa nitaongea na wewe mzee, labda tuelezee. Kuna wale wanauliza nyumba hii ni nyumba aina gani tu, tuelezee. Nyumba haina dirisha, sijui kama ina mlango. Labda kwa Wakenya ambao hawajui na wale ambao wanatazama, inaitwaje na madhumuni yake, labda inajengwa kwa sababu gani, wakati gani?
Kwa majina naitwa Zablon Mwanguza Nyale. Mimi ni mwenyekiti wa Amachakwe Clan. Sasa nyumba kama hii mnayoiona, nyumba ya nyasi, hii ndiyo nyumba ya asili ya Wachonyi. Mimi mwenyewe mwaka wa 56 nimezaliwa katika nyumba hii. Haina dirisha, haina mlango, na mlango ni ule kufanya kuweka tu kabao, tunaweka tu, na ni nzuri kwa sababu hakuna
Naambiwa na sekunde 30. Kama una watoto na wewe ni mzee hapa, mwalala nyote hapa?
mzee ana kibanda chake nje. Sasa kama well, siwezi kuongea yote, lakini mama ndiye ataenda kule kwa baba.
Sawa, shukran. Nashukuru ni wazee hao wameongea wenyewe wakisubiri tu hafla ya leo ya kutawazwa. Tutazidi kuelezea watazamaji wetu yale yote yatakuwa yanajiri kutoka eneo hili la Chonyi. Kwako studio.
Na asante mwenzangu Tobias Chanji, ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Na sasa tuzamia hili ambapo waliokuwa magavana wa muhula wa kwanza sasa wamo mbioni kujaribu kuwaposa wapiga kura ili